Kwa ajili ya historia kubwa ambayo inaenda kuandikwa leo, na hatujafahamu hasa ni kitu gani ambacho leo hii kinaenda kuzungumzwa hapa. Bila shaka muda si mrefu tutaenda kufahamu. So Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na Mkubwa Fella wanasalimiana na meza kuu, muda ambao ndio tukio ambalo linaendelea sasa hivi hapa. Na hapa mbele pana watu mashuhuri haswa, pana watu wazito haswa, mtawafahamu mmoja baada ya mwingine, na pia mtafahamu kwa nini wako hapa, na mtafahamu leo hii kitu gani ambacho kimetukutanisha hapa. Wengi tu mnaona bingwa la mtaa, wengi pia mnaona meza kuu imependeza sana, wengi pia mnaona kama ambavyo jana pia tulipata taarifa itafanyika press kubwa, mkutano na waandishi wa habari. Basi bila shaka kuna kitu kikubwa, kuna kitu maalum ambacho kimetufanya tukutane hapa. Karibuni sana pia waandishi wa habari kutoka media mbalimbali, kutoka media tofauti, na bila shaka tutaenda kufahamu kitu ambacho kimetuleta hapa muda si mrefu. Tupo live kupitia Wasafi TV, Africa is Watching, lakini pia tupo live kupitia mitandao yetu ya kijamii yote, na vile vile tuko live kupitia YouTube Wasafi Media. So tutakuwa tukienda kama ambavyo ratiba itakuwa ikituelekeza, na hii meza kuu kwa jinsi ambavyo mnaiona hapa imependeza hasa, ina watu wazito hasa, ina watu mashuhuri hasa, na leo hii kuna historia kubwa bila shaka inaenda kuwekwa. So nataka niamini media zote mko standby, mko tayari, tunaweza tukaanza na ratiba yetu moja kwa moja bila shaka, si ndio? Bila shaka. Aha, napata maelekezo hapa, watu ambao wamesimama hapa mbele kidogo wanaweza wakashuka ili na wale wa nyuma kule waweze kuona na taarifa iweze kufika. Nadhani kuna maelekezo mengine tofauti na haya, tuanze na ratiba yetu moja kwa moja. Bila shaka tuko vizuri, bila shaka tuko sawa, na ratiba itakuwa inatuongoza kulingana na vile ambavyo inapendekeza. Lakini pia ni kwamba tukio la leo ni tukio la kipekee sana, tukio adimu sana, tukio kubwa. Na tukianza kwa ratiba yetu inavyotuelekeza, bila shaka nitaomba nimkaribishe mkurugenzi wa Wasafi Media, mkurugenzi wa Wasafi Bet, lakini pia ni msanii nyota Diamond Platnumz kutufungulia shughuli yetu. Karibu sana.
Shukuru sana. Habari za chama, bibi na mabwana. Kwanza kabisa mtu uwe radhi kwa kuchelewa kidogo, kwa sababu najua tena majukumu yanakuwa ni mengi. Katikati ya hili inatokea tatizo hili, katikati ya tatizo hili, na sisi kama wanadamu tulivyo hatujakamilika, licha ya kutokukamilika, lakini kunakuwa kuna changamoto nyingi za kimaisha zinatokea katikati. Tukutana na changamoto kidogo ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kafanya tukachelewa. Lakini nashukuru kwa kipekee kuhakikisha kwamba wote tuko na tuko wengi sana. Kwa sisi kama taasisi ya Wasafi kiujumla, ni heshima kubwa kuendelea kushirikiana na ndugu waandishi katika mambo mbalimbali. Kikubwa ambacho leo tumewaita tumekusanyika hapa ni kuelekea katika jambo letu lingine kutoka katika taasisi hii, kama tulivyokuwa tumeahidi tangia mwanzo ya kwamba taasisi hii ipo kwa sababu ya vijana, ipo kwa sababu ya Watanzania, kuwawezesha watu mbalimbali katika namna moja au nyingine kujikwamua au kupiga hatua kimaisha. Kumbuke kwamba taasisi hii ya Wasafi hata wakati naanza historia yake, kianza kama Diamond mwanamuziki, hakuwa yeye aliwezeshwa na watu kati akiwa kijana mdogo kwa mtaani, akawezeshwa, akaaminika. Kupata nafasi sasa hivi haimaanishi kama ni wakubwa sana, tuna uwezo sana, lakini kupitia sisi kaka zetu na watu mbalimbali tunaamini tukikusanyika tuna uwezo wa kuendelea kuwawezesha vijana mbalimbali. Siku leo tuna mambo mawili matatu.
Mambo ambayo katika mwendelezo wa kuendelea kuwezesha vijana wenzetu au kutengeneza fursa za kujikwamua. Na kabla ya kuanza kulitaja moja kwa moja, tuseme kwamba msimu wa ligi ya soka umeanza nje ya nchi na ndani ya nchi. Sisi kama taasisi Wasafi ambao tumekuwa tukishiriki katika mambo tofauti tofauti, sanaa na kadhalika, tumesema kwamba dhima yetu ni kushikana, basi usishike upande mmoja tu, tuhakikishe kwamba tunatumia influence na nafasi tuliokuwa nao kuwawezesha watu katika mambo mbalimbali. Kupitia Wasafibet, kampuni yetu ya kubashiri, katika hizi msimu wa ligi ambao umeanza, tutakuwa tuna mambo tofauti tofauti tunayofanya ambayo yataongeza chachu katika vitu ambavyo vinaendelea hususan katika soka. Na kama siku zote tunavyosema, watu wanapenda soka, wanapenda michezo, lakini Wasafibet tunakuwekea upate kufanya michezo, lakini ndani ya michezo pia uweze kutengeneza chochote kitu. Ndio maana tumekuja na kampuni ya kubashiri Wasafibet ambayo unaburudika na soka, unapenda soka, licha ya kupenda soka unakuwa humo ndani yake pia unaweza kutengeneza fursa ya kupata chochote kitu. Katika kuhakikisha kwamba hili swala linaenda vizuri, na duniani nakwambia mjini watu, Wasafibet imeshirikiana na vitu au na watu tofauti tofauti. Tumeongeza namba ya mabalozi wetu, watu ambao tunaamini huwezi kuzungumza soka pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza kandanda pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza mtaa pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza watu wanaopenda kuwezesha watu au kusaidia vijana pasipo kuwagusa wao. Basi kwa pamoja pia tumeshirikiana nao ili kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunakusanya nguvu na tunawezesha vijana hususan katika upande wa soka. Balozi ambao tumewahadi tutawataja rasmi, lakini ukiacha hivyo, kwa kutambua na kuthamini na kuona nguvu iliyokuwepo kiasi gani, kakaangu Shaffih Dauda kupitia Ndondo Cup amekuwa akiweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba kupitia soka au kandanda watu wanaona vijana vipaji vyao vinaweza kuonekana. Amekuwa amefanya kwa muda na ukubwa wake kila mtu anajua. Watu wanafahamu vijana wangapi wametokea katika Ndondo Cup leo hii wanacheza katika timu kubwa, na hata wengine sasa hivi wapo katika negotiations au katika dili za kwenda kucheza hata nje ya nchi. Kuna wengine maka wanatokea kwenye Ndondo wanaenda moja kwa moja kwenye nchi zingine. Kwa sisi kama Wasafibet, sio tu kuitazama kama ni burudani, lakini tulitazama kwamba kaka yetu huyu ni mwenye nia kuhakikisha kwamba anatengeneza fursa na ajira kwa vijana wa Kitanzania, ili kesho na kesho kutwa waweze kujiwezesha, waweze kujikimu kimaisha na wao wakawasaidia wengine. Tukasema kama Wasafibet sisi tuna haki ya kuchangia na kuongeza nguvu na kudhamini Ndondo Cup. So ladies and gentlemen, tunatangaza rasmi kwamba Wasafibet ni miongoni mwa wadhamini katika Ndondo Cup ili katika kuleta chachu na kuhakikisha kwamba vijana wanazidi kupata maendeleo. Kama Shafi, mimi nakushukuru sana kwa sababu unajua bado nchini kwetu au tasnia yetu ilivyo, watu hawajajua kama maisha yamebadilika, kama kuna sasa dunia au nchi imekuwa vijana wamefocus sana katika maendeleo na vitu vingine vinakuwa kwa sababu ya entertainment tu, kuchagiza chagiza kunogeza mambo yaende. Na ingelikuwa pengine mtu ambaye sio mwenye upendo na vijana, sio mwenye dhamira nzuri na vijana, sio mwenye nia safi, Shafi angeweza kusema tu bwana hata kushirikiana na Wasafi, kwa sababu ya situation ambayo pengine watu nje wanadhani ipo hivyo. Ile kakangu ni mtu makinifu na Na ni mtu ambaye ana upendo na vijana na mtu ambaye analifanya hili kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kesho na kesho kutwa anaacha alama katika kusaidia vijana kupitia soka. Akasema mdogo wangu Diamond na kampuni ya Wasafi Bet, tuendeni tukahakikisha kuwasaidia vijana zaidi. Kwa nakushukuru sana. Baadaye tutamkaribisha kuzungumza mawili matatu ndio kuhusiana na Ndondo Cup na shirika wetu tuliokuwa nao. Lakini kama nilivyosema mwanzo, sisi kama vijana wa Kitanzania ambao tumepata bahati kubwa sana ya kupata rais ambaye anahakikisha anatengeneza fursa za uwekezaji, fursa za kibiashara, fursa za uzalishaji, basi tuna kila nia na sababu ya kuhakikisha kwamba hatumwangushi na tunamuunga mkono katika vitu ambavyo viko positive.